Mimi ni msafiri mgeni duniani, sione kwangu hapa ni uko juu mbinguni. Ninatamani nami kukaa siku zote pamoja naye Baba katika utukufu. Mimi ni msafiri mgeni duniani, sione kwangu hapa ni uko juu mbinguni. Ninatamani nami kukaa siku zote pamoja naye Baba katika utukufu. Huko mbinguni kwetu pazuri, huko mbinguni kuna furaha, tutaona ndugu zetu tuliowakosa huku chini. Huko mbinguni kwetu pazuri, huko mbinguni kuna furaha, tutaona ndugu zetu tuliowakosa huku chini. Mwokozi yupo huko, rafiki yangu mwema, aliyenikomboa na kuchukua dhambi, na hata nikiona furaha siku zote, ningali natamani makao ya mbinguni. Mwokozi yupo huko, rafiki yangu mwema, aliyenikomboa na kuchukua dhambi, na hata nikiona furaha siku zote, ningali natamani makao ya mbinguni. Huko mbinguni kwetu pazuri, huko mbinguni kuna furaha, tutaona ndugu zetu tuliowakosa huku chini. Huko mbinguni kwetu pazuri, huko mbinguni kuna furaha, tutaona ndugu zetu tuliowakosa huku chini. Upesi nitakapofika kwetu mbinguni, Mwokozi wangu Yesu atanikaribisha, na huko nitaona nilivyotumaini, kinubi nitapiga kumshukuru Yesu. Upesi nitakapofika kwetu mbinguni, Mwokozi wangu Yesu atanikaribisha, na huko nitaona nilivyotumaini, kinubi nitapiga kumshukuru Yesu. Huko mbinguni kwetu pazuri, huko mbinguni kuna furaha, tutaona ndugu zetu tuliowakosa huku chini. Huko mbinguni kwetu pazuri, huko mbinguni kuna furaha, tutaona Tuliyokosa huku chini.
Mungu aliumba mutu muzuri sana wa kumufanana, akamuweka shambani Edeni ili atawale vilivyomo, akamufanyia musaidizi muzuri sana wa kumupendeza. Mungu aliumba mutu muzuri sana wa kumufanana, akamuweka shambani Edeni ili atawale vilivyomo, akamufanyia musaidizi muzuri sana wa kumupendeza. Mungu akawabariki, mukajae muongezeke, mukajae ulimwengu, mukatawale vilivyomo. Mungu akawabariki, mukajae muongezeke, mukajae ulimwengu, mukatawale vilivyomo. Mke mwema umupewa na Mungu wetu wa mbinguni, anakuwa musaidizi na mfariji wa moyo wako. Mke mwema umupewa na Mungu wetu wa mbinguni, anakuwa musaidizi na mfariji wa moyo wako. Mungu akawabariki, mukajae muongezeke, mukajae ulimwengu, mukatawale vilivyomo. Mungu akawabariki, mukajae muongezeke, mukajae ulimwengu, mukatawale vilivyomo. Mke mwema anafanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali sana na mjini. Mke mwema anafanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali sana na mjini. Mungu akawabariki, mukajae muongezeke, mukajae ulimwengu, mukatawale vilivyomo. Mungu akawabariki, mukajae muongezeke, mukajae ulimwengu, mukatawale vilivyomo. Mume wake hujulikana malangoni aketipo, na bibi yake anafurahi kwa kuona mupendwa wake. Mume wake hujulikana malangoni Tipo na bibi yake anafurahi kwa kuona mpendwa wake. Mungu akawabariki, mukajae muongezeke, mukajae ulimwengu, mukatawale vilivyomo. Mungu akawabariki, mukajae muongezeke, mukajae ulimwengu, mukatawale vilivyomo.
Sherehe ya
Harusi ya mwana-kondoo sasa ipo karibu kufanyika.
Kama
Bibi harusi yuwaja, tuwe tayari sote tumulaki. Ana pendeza kama kikosi cha majeshi washikao bendera, likiwa na watu wengi, mioyo yote yajawa na furaha.
Sherehe ya
Harusi ya mwana-kondoo sasa ipo karibu kufanyika.
Kama
Bibi harusi yuwaja, tuwe tayari sote tumulaki. Ana pendeza kama kikosi cha majeshi washikao bendera, likiwa na watu wengi, mioyo yote yajawa na furaha.
Emu
Pendo wangu simameni, tuende pamoja nyumbani mwetu, matunda ya mizabibu niliyo ya hifadhi hapo kale.
Tangie
Sawa wakati wetu ndio huu, Mungu Mwenyezi ametuwezesha fanya kuwa mtu mmoja ili tuweze kuwa mbingu ndogo.
Wetu Emu
Pendo wangu simameni, tuende pamoja nyumbani mwetu,
Tangie
matunda ya mizabibu niliyo ya hifadhi hapo kale. Wakati wetu ndio huu, Mungu Mwenyezi ametuwezesha fanya kuwa mtu mmoja ili tuweze kuwa mbingu ndogo.
Wetu
Ana pendeza kama kikosi cha majeshi washikao bendera, likiwa na watu wengi, mioyo yote yajawa na furaha. Ana pendeza kama kikosi cha majeshi washikao bendera, likiwa na watu wengi, mioyo yote yajawa na furaha.
Wa madhabahuni
Usizime usiku kama vile mchana, mukaitoe miili yenu kama dhabihu safi mbele za Mungu. Roho Mtakatifu akae ndani yetu tutakasike. Washa washa moto wa madhabahuni, usizime usiku kama vile mchana, mukaitoe miili yenu kama dhabihu safi mbele za Mungu. Roho Mtakatifu akae ndani yetu tutakasike.
Asubuhi sana
Nyumbani mwa
ya kukusanyika kwa tumwimbie Mungu zaburi.
kwa. Ni lini basi?
Ni asubuhi sana ya kukusanyika kwa tumwimbie Mungu zaburi.
Nyumbani mwa kwa.
Mupeperushe sala zenu mbinguni, zimufikie Mungu kama vile uvumba mwenye nukato nzuri, asubuhi kama vile jioni. Mupeperushe sala zenu mbinguni, zimufikie Mungu kama vile uvumba mwenye nukato nzuri, asubuhi kama vile jioni. Kumbuka kisa cha wana wa Eli waliotupa moto ukazima. Jambo hilo lilimuumiza Mungu, hasira yake ikawazukia. Jiangalieni, mkeshe kwa kuomba tena msiache. Kumbuka kisa cha wana wa Eli waliotupa moto ukazima. Jambo hilo lilimuumiza Mungu, hasira yake ikawazukia. Jiangalieni, mkeshe kwa kuomba tena msiache.
Ni lini basi?
Ni asubuhi sana ya kukusanyika kwa tumwimbie Mungu zaburi.
Nyumbani mwa kwa. Ni lini basi?
Ni asubuhi sana ya kukusanyika kwa tumwimbie Mungu zaburi.
Mwa kwa.
Mupeperushe sala zenu mbinguni, zimufikie Mungu kama vile uvumba mwenye nukato nzuri, asubuhi kama vile jioni. Mupeperushe sala zenu mbinguni, zimufikie Mungu kama vile uvumba mwenye nukato nzuri, asubuhi kama vile jioni. Ayubu alisifiwa na Mungu kwa ajili ya utaratibu ulio bora. Alikuwa akiwaza kwamba wanaye walimwasi Mungu kwa kujifurahisha, akatoa kafara ya dhambi za wote. Ayubu alisifiwa na Mungu kwa ajili ya utaratibu ulio bora. Alikuwa akiwaza kwamba wanaye walimwasi Mungu kwa kujifurahisha, akatoa kafara ya dhambi za wote.
Ni lini basi?
Ni asubuhi sana ya kukusanyika kwa tumwimbie Mungu zaburi.
Nyumbani mwa kwa. Ni lini basi?
Ni asubuhi sana ya kukusanyika kwa tumwimbie Mungu zaburi.
Nyumbani mwa kwa.
Sala zenu mbinguni zimufikie Mungu kama vile uvumba mwenye nukato nzuri asubuhi kama vile jioni. Mupeperushe sala zenu mbinguni zimufikie Mungu kama vile uvumba mwenye nukato nzuri asubuhi kama vile jioni.
Yesu ndiye mwanzo na mwisho, kila tatizo lako atalitatua. Wewe mgonjwa ama maskini, Yesu ndiye suluhisho kwetu.
Bila wewe Bwana sitaweza kamwe kushinda mambo yote ya dunia hii. Bila wewe Bwana sitaweza kamwe kushinda mambo yote ya dunia hii. Bwana ninakuomba Ufalume itahubiriwa ulimwengu wote, kuwa ushuhuda wa mataifa yote. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Habari njema ya ufalume itahubiriwa ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Jiwekeni tayari ewe mwenzangu, maana wokovu wetu karibu kuliko tulipoanza kuamini. Sausiozani Bwana nipatarudi. Jiwekeni tayari ewe mwenzangu, maana wokovu wetu karibu kuliko tulipoanza kuamini. Sausiozani Bwana nipatarudi. Jueni ya kwamba siku za mwisho kutakuwa watu wenye kuzihaki, wakifuata tamaa zao wenyewe, eti uko wapi hadi ya kuja kwake. Jueni ya kwamba siku za mwisho kutakuwa watu wenye kuzihaki, wakifuata tamaa zao wenyewe, eti uko wapi hadi ya kuja kwake. Jiwekeni tayari ewe mwenzangu, maana wokovu wetu yu karibu kuliko tulipoanza kuamini. Sausiozani Bwana nipatarudi. Jiwekeni tayari ewe mwenzangu, maana wokovu wetu yu karibu kuliko tulipoanza kuamini. Sausiozani Bwana nipatarudi. Bwana kawie kutimiza ahadi yake kama wengi wanavyodhania, maana hapendi mtu yeyote apote bali apate kuokolewa. Bwana kawie kutimiza ahadi yake kama wengi wanavyodhania, maana hapendi mtu yeyote apote bali apate kuokolewa. Jiwekeni tayari ewe mwenzangu, maana wokovu wetu yu karibu kuliko tulipoanza kuamini. Sausiozani Bwana ndipo atarudi. Jiwekeni tayari ewe mwenzangu, maana wokovu wetu yu karibu kuliko tulipoanza kuamini. Sausiozani Bwana ndipo atarudi.
Ibrahimu kamutuma mtumishi wake, nenda kamutwalie mwanangu mke, nchi Mesopotamia, jiji la Nahori. Ibrahimu kamutuma mtumishi wake, nenda kamutwalie mwanangu mke, nchi Mesopotamia, jiji la Nahori.
Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa.
Rebeka, Na Bwana.
Alikuwa mzuri sana kwa uso wake.
Rebeka
Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa.
Rebeka, Na Bwana.
Alikuwa mzuri sana kwa uso wake.
Rebeka
Alikuwa bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
Alikuwa bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
Alikuwa bikira, wala mwanamume hajamjua bado.
Alikuwa bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa.
Rebeka, Bwana.
Alikuwa mzuri sana kwa uso wake.
Rebeka
Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa.
Rebeka, Bwana.
Alikuwa mzuri sana kwa uso wake.
Rebeka
Mtumishi katoa vitu vya thamani, akamupa nduguye na mamaye, fedha, dhahabu, mavazi kamupa Rebeka. Mtumishi katoa vitu vya thamani, akamupa nduguye na mamaye, fedha, dhahabu, mavazi kamupa Rebeka. Wakamwita, wakamuuliza, utakwenda na mtu huyu?
Rebeka.
Akasema, nitakwenda.
Rebeka,
Wakamubariki. Wakamwita, wakamuuliza, utakwenda na mtu huyu?
Rebeka.
Akasema, nitakwenda.
Rebeka,
Wakamubariki.
Basi Isaka alikuwa anakuja kutoka Beer-lahai-roi. Kainua macho yake kaona ngamia wanakuja.
Basi Isaka alikuwa anakuja kutoka Beer-lahai-roi. Kainua macho yake kaona ngamia wanakuja.
Basi Isaka alikuwa anakuja kutoka Beer-lahai-roi. Kainua macho yake kaona ngamia wanakuja.
Basi Isaka alikuwa anakuja kutoka Beer-lahai-roi. Kainua macho yake kaona ngamia wanakuja. Wakamwita, wakamuuliza, utakwenda na mtu huyu?
Rebeka.
Akasema, nitakwenda.
Rebeka,
Wakamubariki. Wakamwita, wakamuuliza, utakwenda na mtu huyu?
Rebeka.
Akasema, nitakwenda.
Rebeka,
Wakamubariki.